Naitwa Zera Anaeli Chaula, mimi ni afisa ardhi mteule katika halmashauri ya mji wa Mafinga. Katika halmashauri yetu kwa mwaka wa fedha 2021/22 tulipata mradi kutoka kwenye mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania MKURABITA. Tulipata mradi wa kurasimisha viwanja 1000 ambapo mwananchi alikuwa anahitajika kuchangia gharama za umilikishaji wa hati na mradi ulikuwa unachukua gharama za upangaji na upimaji. Na tulianza zoezi hilo mwanzoni mwa mwezi wa 6 2022. Tumefanikiwa kupanga na kupima jumla ya viwanja 1305. Na katika viwanja 1305 wananchi ambao wamejitokeza na kuchangia gharama za uandaaji wa hatimiliki ni viwanja 652. Tumeweza kuandaa hati kwa awamu ya kwanza ambazo wananchi waliweza kugawiwa katika siku ya ukabidhishaji wa hati, ambapo mratibu wa mpango taifa alikuja, tulifanya zoezi hilo tukakabidhi hati 55 na hati zingine tunaendelea kuziandaa mpaka sasa. Katika mradi huu kama halmashauri tulianza na zoezi la uhamasishaji kwa ngazi ya mtaa, ngazi ya vitongoji. Tumefanya mikutano kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Tumefanya uhamasishaji kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kupitia mikutano, lakini pia ofisi ya kamishna mkoa wa Iringa pia ameshiriki katika uhamasishaji. Na tunashukuru Mungu wananchi walihamasika wakaweza kuchangia kiasi hicho ambacho wamechangia. Katika mradi huu kama halmashauri tumepata manufaa mbalimbali. Kwanza, tumepunguziwa gharama kubwa ya kupanga na kupima mji wetu. Kwa mradi umeweza kutusaidia kupanga viwanja 1305 ambavyo sasa hivi tunategemea kwamba viwanja hivi vimeongezeka thamani, lakini wananchi wetu wa mitaa ya Lumwago, Balali na Mgodi wanaenda kunufaika kupitia hati hizo ambazo wamezipata. Na katika manufaa mbalimbali ya mradi huu pia wananchi tayari wameshaanza kukopea hati hizi. Kwa pia tuliita watu wa taasisi za fedha, walikuja benki ya CRDB, benki ya NMB, Mkoba Bank, lakini na Postal Bank. Mpaka sasa wananchi wameshakopea pia kupitia benki ya Mkoba, tuna taarifa hizo, lakini tunaamini na wananchi wengine pia wanaendelea kupata fedha kupitia hati hizo kama dhamana. Na katika mradi huu kuna changamoto chache ambazo tumekutana nazo, ikiwa ni pamoja na baadhi ya wananchi kuto kujitokeza kulipia gharama hizi za urasimishaji, lakini pia baadhi ya wananchi ambao tayari tumeshawaandalia hatimiliki zao hawaji kusaini kwa wakati, lakini pia kuna baadhi ya nyaraka ambazo tunazihitaji kukamilisha pia hazifiki kwa wakati. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi wote ambao wamepimiwa viwanja katika eneo hili la mradi wa urasimishaji kupitia mradi wa MKURABITA, wananchi watumie nafasi ambao wameipata, wafike kwa ajili ya kulipia. Wale ambao hawajalipia, gharama sio kubwa sana, ni gharama kidogo ukilinganisha na thamani ambao wanaenda kuipata kupitia hati hizo. Kwa hiyo tunaomba wafike katika ofisi za halmashauri ya mji Mafinga, ofisi ya ardhi, waweze kupewa makadirio yao, waende wakalipia ili tuweze kuandaa hati hizo kwa wakati. Lakini kwa wale ambao tayari wameshaandaa, tumeshawapigia simu, tumeshawaomba nyaraka mbalimbali, tunaomba pia wawasilishe ili tuweze kuandalia kwa wakati. Na mwisho tuwashukuru mpango wa urasimishaji MKURABITA kwa kuiteua halmashauri ya mji wa Mafinga kuwa miongoni mwa halmashauri ambazo zimenufaika na mradi huu. Halmashauri ya mji wa Mafinga bado tuna maeneo ambayo bado yana uhitaji wa urasimishaji, kwa hivyo tunaomba fursa itakapopatikana pia tupewe kipaumbele ili tuweze kumalizia na maeneo mengine ambayo yamebaki. Asante.
Mimi kwa majina naitwa Michael Lukelo Msite, ni diwani wa kata ya Upendo na ni kipindi changu cha pili katika utawala. Hii ni awamu yangu ya pili. Kipekee nichukue nafasi kushukuru serikali yetu inayoongozwa na mama yetu kipenzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutujali sisi wana Upendo. Nasema hivyo kwa sababu kata yangu ya Upendo ni kata ya tatu kutoka katikati ya, yani ni pembezoni mwa mji. Kwa hiyo kata yangu mimi ndio kata pekee ambayo inaendelea na ujenzi mkubwa. Kwani kata za katikati kabisa mji zimeshajaa, kata yangu mimi ndio inayoendelea ujenzi zaidi. Nashukuru mradi huu kwa sababu gani? Kata yangu mimi karibu 80% haijapimwa.
Tumezoea kuita kwa lugha ile lugha tunasema squatter, ni kata ambayo haijapimwa. Hivyo wananchi wengi wamekuwa wakinunua viwanja kwa kupiga hatua za kawaida na kuanza kujenga haraka. Hivyo nashukuru kupewa mradi huu wa MKURABITA kwa ajili ya urasimishaji wa ardhi, kwani tunapunguza migogoro kwa wananchi, pia tunaongeza thamani ya ardhi, kwani wananchi hawa wengi ni vijana. Vijana sisi wengi mnavyoona mwenye diwani ni kijana, tunapenda kukopa tuweze kupata fedha kwa ajili ya kujikimu na maisha. Kwa hiyo nasema nashukuru pia kwa sababu migogoro ile ya mipaka baina ya mtu na mtu inakwenda kuisha. Na pia migogoro ya barabara, maeneo yangu mengi hayafikiki kwa sababu watu wanapojenga, kila mtu anajenga kutumia kiwanja chake chote. Hivyo kwa mradi huu wa urasimishaji tunaweza kuwahi mapema kuandaa barabara, sehemu za kupitisha miundombinu hususani umeme na maji. Kwa hiyo tunaushukuru sana mradi huu wa watu wa MKURABITA, umeleta manufaa makubwa sana, kwani wananchi wangu wengi wamefurahia kupewa hati. Kwa sasa wanasema tunamiliki ardhi kihalali na serikali inakuwa inatambua. Kwani mara ya kwanza tulikuwa tunamiliki kama mashamba, sababu mtu anaweza kusema na kiwanja au na nyumba, lakini nyumba tunasema imejengwa shambani kwa sababu eneo hilo linakuwa sio rasmi kwa ajili ya makazi. Kwa hiyo kipekee mimi naishukuru sana serikali, lakini pia ninaiomba sana serikali kwa mradi tuliopewa, tumepewa viwanja kama 1300, lakini kwenye eneo langu tu la Lumwago hili tulilopima hata robo hatujafika. Hivyo naiomba sana serikali kupitia MKURABITA ilione tena hili iweze kutuongezea walau mradi, kwani viwanja vilivyopimwa ni viwanja 1300. Kama kuna uwezekano uweze kutuongezea ili tuweze kufika mbali zaidi, kwani wananchi wengi wana hamu sana waweze kupimiwa, waweze kumiliki maeneo yao kihalali na kisheria na waweze kupata hati. Kwa hiyo ninaomba sana kama kutakuwa kuna uwezekano tuweze kuongezewa mradi. Na anasema hivyo pia mimi mwenyewe kama diwani Michael Msite, mimi pia ni mnufaika. Nimenufaika na hati yangu hii hapa ambayo inaonekana kabisa moja kwa moja. Mimi ni mnufaika kabisa. Hati yangu hii hapa nimepata. Mimi nimebahatika kupimiwa viwanja viwili. Hati katika hati hizo mbili, hati mojawapo ni hii hapa kama mnavyoiona mwandishi wa habari, iko vizuri kabisa hapa inasomeka. Nimefarijika nimekupata hati, kwani nilikuwa namiliki kama shamba, sasa hivi namiliki kama kiwanja ambacho sasa na mimi hati hii nakwenda kuipeleka benki niweze kupata fedha ili niweze kujikwamua na mimi pia kimaisha. Maana nafanya kazi ya udiwani pia ni mjasiriamali. Lazima niweze kuendeleza ujasiriamali tuweze kuijenga nchi yetu. Pia tutaongeza mapato katika nchi yetu kwa sababu tunapofanya biashara pia tunaweza kulipa kodi. Kwa hiyo mimi naishukuru serikali sana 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 kwa kupata mradi huu kwa eneo langu la utawala, na mimi pia kama diwani wananchi wangu wananishukuru sana kupambania uweze kufika mradi eneo hili. Kwani katika halmashauri yetu ya mji tuna kata 9, tuna mitaa 30 na vijiji 11, jumla 41, lakini tumebahatika kupata sisi wana Lumwago. Kwa hiyo nasema kipekee Mheshimiwa Rais, unaupiga mwingi, tunaendelea kupata kumiliki viwanja. Tunaomba mama uendelee kutupigania watoto wako, tunakutegemea, tuko pamoja mama yetu Samia Suluhu Hassan. Dumu Chama cha Mapinduzi.
Kwa jina anaitwa Oswald Zefania Mdendemi, ni mkazi wa mtaa wa Mgodi, eneo la Lumwago, kata ya Upendo. Mimi ni miongoni mwa wanufaika walionufaika na huu mpango wa MKURABITA wa upimaji ardhi na urasimishaji. Awali niliwahi kufanya jaribio la kutaka kurasimisha maeneo kwa kuungana na wenzangu, lakini kulingana na gharama zilizokuwepo tuligonga mwamba. Hatukukata tamaa, tuliendelea kuhangaikia, lakini nilipokuja kusikia kwamba kuna urasimishaji umekuja, siku sita nijitokeza na kuweza kufuatilia. Mungu si Asumani. Nilipofuatilia nilipewa elimu, niliambiwa kuchangia, tulichangia na Mungu bariki, upimaji ulifanyika. Na katika upimaji nilibahatika kupata viwanja takribani 8 katika eneo langu. Kati ya 8, 5 nimeshakabidhiwa hati ziko mkononi. Katika viwanja hivyo, kwa makubaliano na mwenzangu wa ndani, mke wangu, baadhi tumeweka majina yote mawili na baadhi tulikubaliana kwamba libaki la jina la mtu mmoja. Hii inasaidia kwamba hata endapo inatokea bahati mbaya Mungu amenichukua, mwenza wangu hawezi kupata shida. Maana familia nyingi zimekuwa na shida kwamba mmoja akifariki anayebaki anabaki hana haki. Lakini sisi katika hilo tulija kuliweka sawa mapema kabisa. Na Awali ya yote kwamba ningependa kusema kwamba MKURABITA ni mkombozi. MKURABITA ni mkombozi kwa mwananchi hasa wa hali ya chini. Maana ingelikuwa upimaji wa kujitegemea tusingeweza kwa gharama hizo. Lakini kwa kupitia MKURABITA tumefanikiwa. Faida niliyoiona ya umilikaji wa hati, faida ni kwamba kwanza lile eneo na uhakika kwamba ni la kwangu. Hiyo la kwanza. La pili, najua serikali inanitambua kwamba na mimi nipo. La tatu, najua mipaka itakuwa haina usumbufu. Endapo kutakuwa na shida ya mipaka, basi maana yake mimi nitamwendea mwenza wangu tunayegombana naye, nikiona haeleweki mimi naenda serikalini, naomba mnipimie, mnionyeshe mipaka yangu, mipaka itaonyeshwa, atatokana nani mwenye haki. Kitu kingine ni kwamba kwa kupitia hizi hati ninaamini kwamba mambo mengi yanaweza kwenda. Nikikwama naweza nikaenda nikakopa fedha mahali, nikaendeleza kiwanja kimoja au viwili kwa kupitia mkopo. Na lingine ni kwamba awali nilikuwa nategemea kama ni shamba, lakini sasa ni viwanja. Kwenye hilo nadhani nimeelewa vizuri tu. Na zaidi ya hayo yote, napenda kuishukuru serikali kwa mpango huo wa MKURABITA. Najua wengi walikuwa wanasita kwa hofu kwa sababu hawajaona mtu akipewa hati. Lakini kwa tendo mimi la kupewa hati na wenzangu wengine mbele ya hadhara, wengi walihamasika. Nitaamini wale ambao hawajalipia watalipia, nao wataungana na sisi kuweza kupewa nini? Kupewa hati. Na hata wale ambao hawajapimiwa watahamasika kupimiwa maeneo yao ili nao wawe kwenye mfumo huu wa kiserikali.
Yeah, wewe unafikiri katika hati zako nane ambazo utapewa na serikali, zingine umeshapewa tayari na bado hati tatu, unafikiria baadhi ya hati utazitumiaje?
Ndio. Baadhi ya hati, kwanza kuna baadhi ya hati ambazo nitatumia kwa kujengea eneo mimi mwenyewe kwanza. Lazima niwe na eneo la kuishi ambalo ni halali, maana sasa hivi ninakoishi si halali. Nikijenga kutakuwa ni halali. Hilo moja. La pili, pale nitakapokwama kuona kama nahitaji fedha toka nje, nitaangalia, nitakaa na mwenzangu, tutakubaliana, bwana, hapa tumekwama, tutafute mahali wapi tupate fedha tuendeleze eneo fulani. Tutawekea dhamana hati, tutakopa mikopo, tutajenga. Endapo tutakwama, basi serikali najua kwa kupitia hiyo mikopo tuliyokopa, yule aliyetukopesha ana uwezo wa kuchukua hela yake kwa kupitia hati tuliyowekea, anza kaamua kuuza kiwanja kile, apate fedha yake, na sisi kwa shida yetu imeisha.
Naitwa Mwesiga Mwijage Ileta, mimi ni meneja urasimishaji ardhi mijini kutoka MKURABITA. MKURABITA katika mwaka wa fedha 2021/22 tulipanga kuiwezesha halmashauri ya mji Mafinga kuweza kufanya urasimishaji katika kata ya Upendo, mtaa wa Lumwago, Balali na Mgodi. Sisi kama MKURABITA jukumu letu kubwa ni kuwezesha halmashauri, jukumu lao kubwa ni kushirikiana na sisi kuweza kufanya kazi hii iweze kukamilika. Hivyo tunaishukuru sana kwanza halmashauri ya mji Mafinga kupitia idara ya ardhi. Tunamshukuru mkurugenzi kwa kuwa zoezi hili limetekelezwa kwa muda wa miezi mitatu kwa mafanikio makubwa sana. Tumeweza kupima viwanja 1305. Lengo lilikuwa ni viwanja 1000, lakini tumepitiliza lengo, ni zaidi ya 130% ya lengo. Hilo ni jambo kubwa sana kwetu. Lakini tunashukuru pia wananchi wameweza kujionyesha, wameweza kuitikia wito wa serikali, kwani wananchi zaidi ya 652 wameweza kuchangia gharama za umilikishwaji. Na mpaka tunakamilisha zoezi hili zaidi ya wananchi 200 nao walishapata hati zao miliki. Wananchi wengine waliobakia, zoezi limebakia kukamilisha hati. Hivyo basi natoa wito kwa halmashauri ya mji Mafinga. Najua issue kubwa ilikuwa ni budget, budget iko tayari, tumeshawawezesha. Kwa tunaomba zoezi hili liweze kukamilika kwa wakati. Kukamilika kwa wakati unategemea ushirikiano baina ya pande mbili. Ushirikiano katika wananchi husika kuweza kulipia zile ankara zao, lakini pili wataalamu wa ardhi kuweza kuhakikisha zoezi hili linakamilika kwa wakati. Lakini wakati huo huo ofisi ya kamishna ardhi, kwa sababu hati hizi lazima ziende kwa kamishna iweze kusainiwa, basi tunaomba pia kamishna ardhi Iringa iweze kutuunga mkono, iweze kuwezesha hati hizi zikamilike kwa wakati. Lakini hata hivyo ofisi ya msajili Wa ardhi ambaye yuko mkoani Iringa, naye tunaomba kwa kiasi kikubwa awezeshe zoezi liweze kukamilika kwa wakati, ili lengo la MKURABITA la kuwawezesha wanyonge kuweza kupata hati miliki waweze kuitumia kukopa kwenye mabenki liweze kukamilika. Ukishia kwenye kupanga na kumilikisha, zoezi linakuwa halijakamilika. Wito wangu ni huu, tushirikiane. MKURABITA ilikuwa na jambo jema, basi iweze kukamilika zoezi hili na hati hizi kukamilika. Asante sana.